Na katibu wa idara ya urekebishaji mienendo Salome Beacco ametoa wito wa kuwapa wanaume uwezo, akiwahimiza wasigawe majukumu yao ili kuimarisha kitengo cha familia. Beacco aliyasema haya katika gereza la Kamiti wakati wa kutawazwa kwa wafungwa 77 kujiunga na chama cha wanaume wa Kikatoliki CMA. Wafungwa hao walitoa wito kwa serikali kutumia kanuni ya msamaha, kwani baadhi yao wamehudumu vifungo gerezani kwa muda mrefu bila msamaha. Huyu hapa Sarafina Robi na kina cha taarifa hiyo.
Katika gereza la Kamiti, nyuso za wafungwa ni za furaha kudhihirisha mafunzo ya kiroho waliopata tayari kutawazwa kuwa wanachama wa chama cha wanaume wa Kikatoliki. Mahubiri yanaashiria upendo.
Basi ninawasihi mkae ndani ya na kumdumu ndani ya upendo wake Mwenyezi Mungu.
Ni ujumbe uliokaririwa na katibu wa idara ya urekebishaji mienendo Salome Beacco.
Ni vizuri sana mkuwe na hizi four cardinal virtues. Na hizi cardinal virtues ni nini? Ya kwanza ni prudence, ya pili ni courage, ya tatu ni perseverance na ya nne ni self control.
And may you, guided by the Spirit, lead and let others follow by your example.
Otherwise, they are very good people. What I discovered with them, ukionyesha vile wewe unataka kuishi, wanaishi hivyo.
Haya yanajiri huku akitoa wito kuwawezesha wanaume.
Usipokuwa na wanaume ambao ni protectors, the society breaks down.
Baada ya wanaume hao 77 kutawazwa kwa wanachama wa CMA, tulizungumza na mmoja wa wafungwa hao, Fidelis Monzia mwenye umri wa miaka 38, amekuwa gerezani kwa miaka 16 sasa.
Ukikuja hapa, kitu cha kwanza unashtuka juu maisha ni tofauti, maisha ni magumu, hasa kama wewe hauna nia ya kubadilika.
Fidelis ambaye ndoto yake ilikuwa kuwa mhandisi lakini akajipata matatani, anajutia kutopata mwongozo hapo awali.
Yangekuwa tofauti, singeingilia mambo mengine, singekuwa careless.
Kipindi chake gerezani kimekuwa chenye manufaa.
Discipline ndio nimepata. This si discipline ya kupewa na watu wengine kama officers, lakini discipline ya kujidiscipline maisha yangu.
Marekebisho katika vituo vya urekebishaji tabia yanakaririwa na katekisti Bernard Marjan ambaye kwa wakati mmoja alikuwa amefungwa kwenye gereza hili la Kamiti.
My wife.
Naangalia tu hao wanaume nasikia tu niko na furaha kwa sababu it's from this place nilipata mume. Tumsifu Yesu Kristo.
Wale ambao wamekuwa gerezani kwa muda mrefu wanaiomba serikali iwasamehe kupitia kanuni ya msamaha. Siku zote Moi huwa mwema, na miito ya waliomo katika jela hizi ni kuwa watakapotoka jamii itaweza kuwakumbatia tena. Sarafina Robi nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kwenye Kamiti Maximum Prison hapa jijini Nairobi.